رمضان رمضان.
صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان، إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم، إلى آخر الآيات. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo tuko katika aya 275 na 276, na ni aya zinazozungumza masala ya riba, uharamu wa mtu kula riba, na aya zimeendelea mpaka 281. Hizi zote ni aya za kumtahadharisha Muislamu kula riba. Mwenyezi Mungu akituafikia tutazisoma hizi aya kwa kadri maalumu na tuzifasiri, kisha baadaye tuangalie yaliyomo ndani ya aya kama hizi na tueleze baadhi ya ahkam ambazo zataalakiana na uharamu wa kula riba, kugawanya riba iko sampuli ngapi. Lakini pia ndugu zangu, sisi tuko katika ayatul amthal, aya za mifano. Tutaona ile mifano aliyoipiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhusu mtu anayekula riba. Je, mtu anayekula riba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu amemfananisha na nani? Haya yote inshallah tutayaona katika hizi aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alladhina ya'kuluna riba, wale wanaokula riba, la yaqumuna, hawasimami, illa, isipokuwa, kama yaqumu alladhi, Ni kama anavyosimama yule ambaye yatakhabbathu shaitanu, yuwamwangusha yeye shaitani, minalmassi, kutokamana na wazimu. Katika tafsiri ya Kiswahili yasema yatakhabbathu shaitanu, yuwamvuga. Kumvuga ni ile mtu akishikwa na kama kifafa vile kuanguka, minalmassi, kutokamana na wazimu. Dhalika, hilo, biannahum, ni kwa sababu wao, qalu, walisema, innamal bai'u, hakika si jambo jingine bei, mithlu riba, ni mfano wa riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a, amehalalisha Mwenyezi Mungu bei, biashara. Wa harrama riba, na ameharamisha riba. Faman, basi yoyote ambaye jaahu mau'idhatun min rabbih, yamemjilia yeye mawaidha kutoka kwa Mola wake, fantaha, akakoma, falahu, basi amesamehewa, ma salafa, kilichopita, wa amruhu, na jambo lake, ila Allah, ni kwa Mwenyezi Mungu. Waman aada, na yoyote atakayerudia, faulaika, hao, ashabu nari, ni watu wa motoni, hum, wao, fiha, ndani yake, khalidun, ni wenye kuketi milele. Yamhaqu Allahu riba, yuwaifuta Mwenyezi Mungu riba, wa yurbi sadaqati, na yuwaiviza sadaka. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hampendi, kulla kafarin, kila mwingi wa kukufuru, athimin, mwingi wa madhambi. Kisha aya zimeendelea, innal ladhina amanu wa amilu salihat ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba fa in lam taf'alu wa in kana dhu usratin wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hizi aya zote mafungamano yake ni riba, lakini sisi tumefasiri zile aya ambazo ndani yake tutakuwa na mfano, ingawaje katika maelezo na hizi aya nyingine zitaingia katika kuzizungumza. Arriba katika lugha ya Kiarabu imetoka katika raba yarbu. Raba yarbu ina maana ya kuzidisha. Raba yarbu ina maana ya kitu kuzidi. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a, miongoni mwa miujiza na alama za kuwa Mwenyezi Mungu yuko ni kuwa utaiona ardhi khashi'a. Khashi'a, ardhi ni kavu, haijapata na mvua. Mwenyezi Mungu asema fa idha anzalna alaiha almaa, ile ardhi tukiiteremshia mvua, ihtazzat, hutetemeka, warabat, na ikazidi, manake ikafura ile ardhi ikaongezeka. Yani ardhi utaiona ni kavu. Mwenyezi Mungu asema fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat warabat. Rabat ni hichi kilima cha ariba, maana yake ile ardhi huongezeka na ikafura ardhi kama ile. Na katika hadithi kilima hichi hutumika, maanake si lazima iwe ni katika riba yenyewe, hutumika kwenye masala mengine. Kuna ile hadithi maarufu Al-Imam Muslim ameiandika katika sahihi yake katika Kitabu al-Ashriba. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, kila mmoja ambaye nyumbani kwake kuna chakula cha watu wawili, basi achukue watu watatu katika ashabu sufa, Wakale chakula kile. Ashabu Sufa ni waumini ambao walikuwa hawana makwao, walikuwa wakilala msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha yao yalikuwa yakipelekwa na kazi za watu. Yaani mtu akitaka kufuliwa atamchukua mmoja katika ashabu sufa, atakwenda amfulie amlipe. Mtu ana shamba lake ataka mtu wa kulipalalia, yuamchukua mmoja katika ashabu sufa au wawili watatu, yuampeleka shambani, yuwapalilia shamba, yuamlipa. Hawa ni watu takriban walikuwa watu 400. Hawa watu 400 wote walikuwa hawana majumba, hawana makao, hawana kazi ya kufanya. Sasa walikuwa wakilala msikitini, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu 400 ni wengi, wakilala msikitini kwa Mtume. Maisha yao ni hivi tulivyozungumza, ima waitiwe kazi au wangojee sadaka. Mtu amekuja na sadaka yake awape wale. Miongoni mwa hao ashabu sufa ilikuwa ni Sayyiduna Abu Huraira na wengineo wengi, lakini Sayyiduna Abu Huraira ni mmoja katika wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akaambia masahaba, yoyote ambaye nyumbani kwake kuna chakula cha watu wawili, nataka achukue watu watatu katika ashabu sufa, leo tuwakirimuni majumbani kwetu. Yule ambaye nyumbani kwake kuna chakula cha watu watano achukue watu wangapi? Sita. Yule ambaye nyumbani kwake kuna chakula cha watu saba achukue watu wanane. Ndivyo namna Mtume alivyogawanya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume siku hiyo nyumbani kwake kulikuwa na chakula cha watu 9. Yeye Mtume akachukua watu 10. Hao watu 10 wote ameondoka nao wenda kula nyumbani kwake. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq nyumbani kwake siku hiyo kulikuwa na chakula cha watu wawili, akachukua watu wangapi? Watatu. Na ilikuwa ni baada al-maghrib. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq akamwambia mtoto wake Abdurrahman, Abdurrahman ibn Abi Bakri, akamwambia wachukue wageni hawa watatu wapeleke nyumbani, mama yako awafanyie chakula, mimi naje. Mtume Muhammad akawachukua wale 10 akaenda na wao nyumbani kwake kula. Sayyiduna Abu Bakar naye akamfuata Mtume Muhammad, wakaenda nyumbani kwa Mtume wakala pamoja na hawa watu 10 na pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja msikitini wakaswali salatul ishai. Kisha Sayyiduna Abu Bakar akarudi tena nyumbani kwa Mtume wakazungumza mpaka Mtume akawa yuwasikia usingizi. Huo ni usiku mwingi, si ndio? Sayyiduna Abu Bakar ndo akaamua kurudi nyumbani kwake. Aliporudi akaona chakula kimewekwa na wageni wale watatu hawajakula, bado wana njaa. Zamani watu walikuwa wana miko, watu walikuwa wana adabu zao. Mtu ukimwekea chakula kama hujamwambia karibu na hujashirikiana na yeye, zamani mtu hali hata kama chakula kiko mbele. Siku hizi alhamdulillah madhhabi kidogo yambadilika. Siku hizi ukiweka maji ya mkono mtatafuta mwenyewe, si ndio? Na kama hujasahau mtaosha baada ya kula. Lakini zamani ilikuwa desturi ni hiyo. Chakula kimewekwa na Abdurrahman, lakini baada ya kuweka wale wageni hakuambia nini? Hakuambia karibuni. Akaondoka, ni kijana, akaenda kuangalia shughuli zake. Wale wageni hawakula. Sayyidina Abu Bakri amekula kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wameswali ishai, wamezungumza mpaka Mtume akamwambia Sayyidina Abu Bakri, sasa nataka kulala. Hadithi haisemi ni saa ngapi, lakini bila shaka ni usiku mwingi. Sayyidina Abubakar akauliza, Abdurrahman yuko wapi? Sayyidina Abdurrahman akajua kimeumana, akakimbia akajificha. Sayyidina Abubakar akayasema ya kuyasema, kisha akamwambia wageni wake karibuni. Wale wakamwambia karibu, akasema wallahi la akul, wallahi mimi sili.
La akulu min hadha at-ta'am, hii chakula mimi sili hichi. Wale wageni wakala. Sasa mahalu shahidi, ushahidi wetu ni huu, ni kwamba kile chakula Mwenyezi Mungu alikitilia baraka, kwa sababu wale wageni wasema ma akhadhna luqmatan au luqmataini illa raba min tahtiha. Kilima cha raba, ma akhadhna luqmatan au luqmataini, hatukuchukua tonge moja au matonge mawili ila kile chakula kilikuwa kikiongezeka kwa chini. Yaani wewe wala chakula ambacho hukioni kumalizika, ukikata lile tonge umefikia ile sinia, kile chakula kwa chini Mwenyezi Mungu hukiongeza. Raba yarbu. Wageni wakala, tamamu la hadithi sasa, wageni wakala wakashiba. Sayyidina Bakari akashangaa, mbona? Akamuita mkewe, ya binta Bani Firas, mbona chakula leo yaonekana wageni hawakula, labda hukupika vizuri, manake chakula kiko vile vile. Mke akamwambia, la, mimi nimepika chakula kizuri. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq akaamua kile chakula na yeye afanye nini? Ale. Na alikuwa amfanya nini? Alikuwa ameapa, si ndio? Alikuwa ameapa kwamba hatokula, lakini chakula kiko kingi cha watu watatu, kwa sababu wageni kila wakila kile chakula baraka yaingia kwa chini, chakula chaongezeka. Sayyidina Abubakar akala, kisha akasema innama tilka ani shaitan, kile kiapo changu kilikuwa ni cha shetani, lakini akatoa kafara. Hadithi hii ndio hadithi walioitegemea wanazuoni wote wa madhehebu yote, ya kuwa mtu akila kiapo kuwa hatofanya jambo fulani, kisha akaona lile jambo kulifanya ni maslahi, ni sunna atoe kafara lile jambo alifanye, kama alivyofanya Sayyidina Abubakar. Aliapa kwamba hatokula, je, chakula kiache kiharibike na chakula kiko kingi, akaamua ale kwa sababu kula ndio nini? Ndio maslahi. Kisha akaenda akatoa kafara ya kile kiapo chake. Na wewe ndugu yangu Muislamu, ukila kiapo, kwa mfano Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na matatizo, lakini kwa mfano umekula kiapo, mtalaka wako humregelei, wallahi wabillahi watallahi, lau wanawake wote wamekwisha duniani, afadhali niishi peke yangu kuliko kuishi na huyu mwanamke. Mwanamke mmezaa siku mbili tatu, ukaona watoto wadhalilika, wakikaa kwako ni matatizo, wakikaa kwa mama yao ni matatizo. Maslahi ya watoto yaja wapi? Wewe na mamake muregeane, si ndio? Usiende ukasema lakini mimi nimeapa. Lile ambalo ni maslahi lifanye. Ikiwa umeona maslahi ni kumregelea huyu mke ili watoto wapate malezi mazuri, toa kafara. Watoto wafanye nini? Wapate malezi mazuri. Kafara yake ni nini? Ni ile tukaizungumza jana wakati wa Ijumaa. Jana tulizungumza masala ya kiapo, tukasema kafara yake ni mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza tulisema ni kuacha mtumwa, tahriru raqaba. Siku hizi hatuna watumwa, si ndio? Kafara ya pili tukasema nini? Kulisha maskini wangapi? Ni kulisha maskini 10 au kuwavisha maskini 10 au kufanya nini? Kuwavisha. Kama wamvisha nguo ya moja kwa moja kama kanzu, zatosha kanzu 10. Ikiwa ni nguo ya juu na ya chini, kwa mfano ni suruali, lazima iwe na shati yake. Kwa mfano ni vikoi, lazima kikoi iwe na nini? Shati yake. Manake ikiwa ni nguo ya katikati, basi iwe nguo ya chini na ya juu. Ikiwa ni nguo ya moja kwa moja, yatosha nguo moja. Au mtu afanye nini? Afunge siku ngapi? Afunge siku, sio siku 60, Hashim. Afunge siku 3. Afunge siku ngapi? Siku 3. Hii ndio kuondosha kafara ya mtu aliyefanya nini? Aliyeapa. Na jana tukazungumza tukasema hata nadhiri pia kuna watu hutaka kujua, je, ustadh, mimi nimeweka nadhiri nikipata kitu fulani nitatoa na nimepata sikutoa. Kafara ya nadhiri Ni kafara ya kiapo. Haya mambo matatu tuliyoyazungumza, haya mtu akiweka nadhiri na akishindwa kuitekeleza nadhiri yake na mambo yake yamekuwa, basi nadhiri huondoshwa na haya mambo mangapi? Matatu. Kwa kuwa hakuna watumwa, ima uwalishe maskini 10 au uwavishe maskini 10, au kama hukuweza hivyo utafunga siku 3, itakuwa nadhiri yako imeondoka. Sasa ushahidi wetu ni katika hii hadithi, ma akhadhna luqmatan au luqmataini illa raba min tahtiha. Katika lugha ya Kiarabu raba ina maana hiyo ya aziada, na fiili yake ni raba yarbu. Ama katika istilah ya wanazuoni, tukisema neno riba wanasema ni ziyadatun yaakhudhuha almuqridu min almustaqridi muqabila alajri, ni nyongeza ambayo huichukua mwenye kukopesha kutoka kwa mwenye kukopeshwa muqabila alajri, kwa malipo fulani. Yani mtu amemkopesha mtu, lakini yule bwana akichelewa kulipa lile deni, basi wamuongezea kitu katika kule kulipa kwake. Hii ndiyo inayoitwa nini? Inayoitwa riba. Mwenyezi Mungu asema, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan. Yatakhabbathu, nini maana yatakhabbatwa? Takhabbatwa katika lugha ya Kiarabu ni mtu kutembea hajielewi. Yaani mtu yuwatembea hajielewi yuenda wapi, yuwatembea hatembei sawa sawa. Katika lugha ya Kiarabu utasema takhabbatwa. Kilma cha takhabbatwa hutumika kwa mtu ambaye yuwayafanya mambo na hajui yuwafanya nini. Yaani kwa lugha nyepesi, mtu ambaye hajielewi katika mambo anayoyafanya, huyu Kiarabu utasemaje? Utasema takhabbatwa. Hata katika vitabu vya lugha utaona wana msemo sana husema yatakhabbatu takhabbutu ashwa, yatakhabbatu takhabbutu ashwa. Manake mtu wajifanyia mambo bila ya kuelewa, kufanya kwa mtu ambaye ni ashwa, mtu ambaye hamna kitu kwenye akili yake hajifahamu. Sasa Mwenyezi Mungu kilima hichi amekitumia, asema wale wanaokula riba siku ya Kiyama, si hapa duniani, siku ya Kiyama, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu. Manake sheitani amemwangusha au amemvuga, kama ilivyokuja katika tafsiri ya Kiswahili, akawa yuwatembea bila ya kujua. Mwenyezi Mungu asema minal massi, minal massi. Nini maana almas? Almasu ni kudara. Almasu ni nini? Ni kudara. Lakini vile vile almasu katika lugha ya Kiarabu ni wazimu. Almasu ni kudara, wa fi nafsi alwaqti almasu ni kinaya cha mtu kushikwa na wazimu. Manake almasu hutumika kuwa ni aljunun, na almasu hutumika vile vile kwa chochote ambacho kimempata mwanadamu na kitu kama kile kikawa cha muudhi, huambiwa kitu kile ni nini? Ni almasu. Alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almassi, mpaka mwisho Wa aya. Sasa ndugu zangu watukufu, aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapiga mfano wa yule mtu ambaye hapa duniani atakuwa akila riba, mfano wake siku ya Kiyama watu wakitoka makaburini, kutembea kwake ili ajulikane kwamba huyu alikuwa akila riba, namna atakavyokuwa akitembea, atakuwa akitembea kama mtu ambaye ana wazimu, kama mtu ambaye sheitani amemgusa. Mtu kama yule akafanya nini? Akaingia na wazimu. Namna mwenda wazimu unavyomuona yuwatembea, namna ambavyo kwamba hajielewi, ndivyo wale wanaokula riba watakavyotoka makaburini siku ya Kiyama, watajulikana walaji riba ni hawa. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni kwa mipango yake. Ndugu zangu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu amejalia kila watu watakuwa na alama zao katika kufufuliwa. Kila watu. Mwenyezi Mungu atupe hali mzuri inshallah. Siku ya Kiyama kila watu watakuwa wana sura yao au wana lebo yao wakifufuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishakuvivia ile parapanda, watu wakitoka kwenye makaburi, kila mmoja atakuwa na lebo yake. Walaji riba lebo yao itakuwa ni hii. Watakuwa wakitembea kwenye mahshar kama kwamba wameshikwa na wazimu, kama kwamba ni watu wana kifafa kifafa hivi, hawajielewi elewi. Sasa katika mahshar ukimuona mtu yuwatembea vile, wajua chuma hichi. Duniani huyu ilikuwa kazi yake nini? Ni kula riba. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almassi. Kwa nini Mwenyezi Mungu atawafufua kwa hali hii? Mwenyezi Mungu asema dhalika, hilo la Mwenyezi Mungu kuwafufua kwa hali hiyo, biannahum, ni kwa sababu wao, qalu, walisema, innamal bai'u, hakika si jambo jingine bei, mithlu riba, ni mfano wa riba. Albai'u ni biashara. Albai'u, alif na lamu ni jinsia, ali ya jinsia. Kwa sisi hapa ni wanafunzi, tukisema ali ya jinsia tuelewana tuzungumza al gani. Al ni ali ya jinsia, maana yake kila jinsi ya bei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayoitia hapa. Sasa wale wanaokula riba wasema innamal bai'u, hakika si jambo jingine bei, biashara, mithlu riba, ni mfano wa riba tu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha bei, kuuziana. Hii Mwenyezi Mungu ameihalalisha, ni halali fil kutubi samawiya, bei kwa namna yoyote ambayo watu watauziana, ila ndani yake kuweko na riba. Na hapa utaona innamal bai'u mithlu riba katika balagha nini? Tashbih, si ndio? Si tashbih. Innamal bai'u mithlu riba, au hamuoni kwa tashbih? Ni tashbih, si ndio? Na mwajua kuwa mushabbah na mushabbahun bihi ni yupi afaa kuwa na nguvu katika wajhu shabah? Naam, siku yoyote mushabbah na mushabbahun bihi, anayekuwa na nguvu na wajhu shabahi huwa ni mushabbahun bihi. Tufahamiana? Anayekuwa na nguvu na wajhu shabahi huwa nani? Ni mushabbah. Turudi klasini kidogo, sisi ni talabatul ilmi. Nikisema Zaidun kal asadi fi shajaati, Zaidun kal asadi au Zaidun, tuchukue hii lugha ya Kiarabu tuseme huu mfano, tuseme Zaidun mithlu al-asadi fi shajaati, Zaidi Ni mfano wa simba katika ushujaa. Fi shajaati ndio nini? Ndio wajhu shabahi. Je, huu ushujaa ni nani aliyenao zaidi? Ni simba au ni Zaid? Nani? Ni simba. Na ndiyo maana tukamchukua Zaid tukamfanisha nini? Na simba. Kwa hivyo utasema siku zote katika balagha mushabbahun bihi ana nguvu na wajhu shabahi kuliko mushabbah. Sawa. Tukisema Zaidun mithlu al-asadi fi shajaati, Zaidi ni mfano wa simba katika ushujaa, ina maana tumemuona simba ana nguvu nyingi, ana ushujaa mwingi, ndio maana tukamfananisha nani? Ndio maana tukamchukua Zaidi tukamfananisha na simba. Mko hadhiri mpaka hapo? Msisahau tumesema siku yoyote katika balagha wajhu shabahi huwa ina nguvu na mushabbahun bihi, haina nguvu na nani? Na mushabbah. Sasa swali litakuja hapa, je, ikitokea wajhu shabahi ana nguvu na mushabbah kuliko mushabbahun bihi? Tumezungumza kawaida sisi, nikisema fulani, tukisema aliyun kalbahri fil karami, aliyun kalbahri, Ali ni kama bahari katika ukarimu. Aliyun ni mushabbah, abahari ni mushabbahun bihi, alkarami ni wajhu shabahi. Ina maana hii bahari ndio ambayo kwamba ina nguvu na ukarimu kumliko nani? Kumliko Ali. Je, itakapofika daraja tukisema sasa hii mushabbah ina nguvu kuliko mushabbahun bihi, hiyo katika balagha yaitwa at-tashbihu al-maqlub. Imo katika vitabu mwaisoma, labda mjipeleleza. At-tashbihu al-maqlub ni tashbihi ambayo wajhu shabahi ina nguvu na mushabbah kuliko mushabbahun bihi. Kwa mfano mtu akikwambia alhilalu kalqamari au albadru kawajhi Zaidin, mwezi wang'ara kama uso wa Zaidi, mwezi wang'ara kama nini? Ina maana tumeichukua nguvu ya mushabbahun bihi tukaiweka kwa nani? Tukaiweka kwa mushabbah. Asili yake ilikuwa tuseme wajhu Zaidin kalqamari fi talalui, lakini tumeigeuza tukasema wajhu Zaidi, tumesema alqamaru kawajhi Zaidin fi talalui. Huitwa atashbihu almaqlub, na ni katika tashbihi bora, ni katika tashbihi bora. Siku yoyote kitu wakifananisha na huoni kinachofanana nacho, wewe kile kitu utakifanyia ni atashbihu almaqlub. Ni ndio zile tunazoimba katika maulidi zile, anta shamsun, anta badrun, anta nurun, fawqa nurin. Zile ukitaka utazifanya ni tashbihi za kawaida, na ukitaka utazigeuza uzifanye ni atashbihu almaqlubi mpaka mwisho. Katika hii aya innamal bai'u mithlu riba, kuna atashbihu almaqlub, kwa sababu bei ni kubwa kuliko riba. Hawa bwana badala ya kusema innama riba mithlu albai'i, jamaa riba ni kama biashara nyingine, badala ya kusema hivyo walisema biashara nyingine ni kama nini? Ni kama riba. Wakaichukua riba ambayo ni ndogo wakaifanya ndiyo mushabbahun bihi, wakaichukua bei ambayo ndiyo kubwa wakaifanya nini? Ni mushabbah. Yaitwa nini? Atashbihu almaqlub. Mwenyezi Mungu asema dhalika, hilo la kuwafufua hivyo, biannahum, ni kwa sababu wao, qalu, walisema, innamal bai'u, hakika si jambo jingine biashara kuuziana, mithlu riba, ni mfano wa riba. Wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba, amehalalisha Mwenyezi Mungu bei, ameharamisha nini? Riba. Faman, basi yoyote ambaye jaahu mau'idhatun, yamemjilia yeye mawaidha, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, fantaha, akakoma, falahu ma salaf, basi amesameheka kilichopita.
Yoyote atakayesoma aya za riba kisha akakoma, akaacha kula riba, akaacha kupokea riba, akaacha kufanya muamala wa riba, kama huku nyuma aliwahi kufanya riba, Mwenyezi Mungu amemsamehe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilipoteremka hizi aya alipanda mimbar. Katika masahaba wa Mtume walaji riba walikuwa wakila riba wote, lakini wale makonkodi wale mabigi wale wakubwa wakula riba walikuwa ni masahaba wawili, Khalid ibn al-Walid yule yule Saifullah al-Maslul alikuwa ndiye biggest katika kula riba, na wa pili ambaye ni biggest katika kula riba alikuwa ni Abbas ibn Abdul Muttalib, ammi yake Mtume Muhammad. Abbas na babake Mtume, baba mmoja, tofauti ni mama. Walikula riba hawa watu wawili mpaka wakatajirika. Wewe kama wataka pesa, wataka kufungua biashara, si tatizo, nenda kwa Khalid utapata capital, au nenda kwa nani? Kwa Abbas, capital utapata, lakini ujue una dharba ya riba, na riba yao ilikuwa si riba ya mchezo. Yaani ni riba ukimlipa mpaka ukimaliza, na wewe wajua nimelipa. Mtume alipoteremshwa hizi aya akapanda mimbar. Ilipoteremka ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah, ikiwa hamutokoma tangazeni vita nyinyi na Mwenyezi Mungu. Mtume akapanda mimbar akasema kuanzia leo riba ni haramu. Kisha akasema wa inna awwala riban adha'uhu riba al-Abbas ibn Abdul Muttalib, riba ya kwanza ambayo nikishuka kwenye mimbar nishaiondosha, haiko, ni riba ya Abbas ammi yangu. Kuanzia leo wale mliokopeshwa na ammi yangu Abbas, ambao ammi yangu ameketi angojea nini? Angojea riba. Kuanzia leo mjue hiyo riba hakuna, ishaondoka. Na ndiyo mwanzo wa watu kuacha kusondana, kuacha kukamuana, kuacha kudhulumiana, kwa sababu katika riba kuna dhulma, katika riba kuna kumkamua asiyekuwa na uwezo. Yakaondoka hayo mambo. Ala wa inna awwala riban adha'uhu tahta qadamayya hataini riba al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, wa inna awwala damin adha'uhu damu Rabi'ata ibn al-Harith. Na damu ya kwanza ambayo nimeiondoshea kisasi ni damu ya ndugu yangu Rabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ndugu yake Ibn al-Ammi. Zamani Waarabu walikuwa ni watu wa kisasi. Ukiua mtu kwao, wewe kula, kunwa, keti hata miaka 5 miaka 6, ujue watu hawasamehe. Waarabu walikuwa hawajui kusamehe damu. Huyu Rabia akauliwa na Bani al-Asad. Ikawa wale jamaa zake wala timing kulipiza nini kisasi. Mtume akaja akaharamisha, akasema na damu ya kwanza ambayo nimeiondolea kisasi katika jahilia, nimeiondolea damu ya mtoto wa ammi yangu Al-Harith ambaye aliuliwa, alikuwa akisondeshwa na kina Bani fulani wakamuua, damu hiyo mimi nimeiondosha. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faman jaahu maw'idhatun min rabbih, yoyote ambaye atajiliwa na mawaidha kutoka kwa Mola wake, mawaidha ya kuwa riba ni haramu, haifai kuila, yule bwana fantaha, akakoma, akaacha kula riba, Mwenyezi Mungu asema falahu ma salaf, kama zamani alichukua riba, yale madhambi yamesamehewa. Kwa hivyo tukisema kwamba Abbas na Sayyiduna Khalid walikuwa ni wakubwa wa kula riba, kupitia kwa aya hii ni kwamba walikuwa wamefanya nini? Ile mali walioichukua wakati wa riba, falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, washasameheka.
Jambo lao liko kwa Mwenyezi Mungu. Lakini waman aada, yoyote ambaye mawaidha yatamjilia, badala ya kukomeka akarejelea tena akala riba, Mwenyezi Mungu asema faulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni na ndani ya moto wataishi milele, kwa sababu kula riba ni moja katika madhambi makubwa, ni moja katika kabair, madhambi makubwa yenye kuangamiza, mojawapo ni riba. Kisha Mwenyezi Mungu akasema yamhaqullahu riba, Mwenyezi Mungu yuwaifuta riba. Yuwaifuta vipi? Mwenyezi Mungu riba huifutia ile baraka. Hata ukapokea mali ya riba, ile mali ya riba ndani yake huwa hakuna baraka, Mwenyezi Mungu ameifuta. Wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu huiviza. Kuiviza ni kuiongeza sadaka. Ukitoa sadaka, Mwenyezi Mungu sadaka ile huiviza, akaiongeza akaiongeza. Ni kama ile hadithi tuliyozungumza juzi, wakati tukizungumza zile aya za kutoa. Huiviza kama mmoja wenu anavyomlea nani mtoto wake wa farasi au mtoto wake wa mbuzi mpaka awe mkubwa. Na ile sadaka Mwenyezi Mungu huilea akaiviza akaiongeza mpaka siku ya Kiyama, ukaenda ukaona sadaka yako ni kubwa, kumbe duniani ulitoa kitu kidogo. Yamhaqullahu riba, yuwaifuta Mwenyezi Mungu riba, wa yurbi sadaqati, na yuwaiviza sadaka. Wallahu, na Mwenyezi Mungu la yuhibbu, hampendi, kulla kafarin, kila mwingi wa kukufuru, athimin, mwingi wa madhambi. Sasa ndugu zangu, katika aya hizi tumeona ule mfano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza, kumfananisha mtu ambaye yuwala riba. Mwenyezi Mungu amemfananisha na mtu ambaye ni masruu, mtu ambaye ana kifafa, mtu ambaye ana wazimu. Siku ya Kiyama akitoka kaburini, ule utembeaji wake tu mkimwangalia mtajua huyu ni katika watu waliokuwa wakichukua riba, ni katika watu waliokuwa wakila riba kule duniani. Mwenyezi Mungu atawafanya katika hali kama hiyo. Sasa ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutumilizwa, mambo yaliyokuwa yameenea katika mujtamai wa Makka yalikuwa ni mambo mawili, na hata katika mujtamai wa Madina pia yalikuwa yameenea. Yaani haya mambo mawili kwa Waarabu yalikuwa yameenea sana. Jambo la kwanza pombe, jambo la pili riba. Muamala wa riba na unywaji wa pombe, hivi ni vitu Waarabu walikuwa wamevizoea, yani watu walikuwa wamevirithi kabiran an kabirin, watu wamerithi wazee wazee, watu wa mapombe, watu wafanya muamala wa riba. Leo Mwenyezi Mungu yuwataka kukataza hivi vitu. Swali, je, watu walilala tu walipoamka wakaambiwa kuanzia leo msichukue riba? Watu walilala tu walipoamka waliambiwa msinywe pombe? La. Mwenyezi Mungu hivi vitu viwili kwa namna vilivyokuwa vimeenea, Mwenyezi Mungu aliviharamisha kidogo kidogo. Yaani Mwenyezi Mungu kuanzia ameacha daira, nafasi ni kubwa, kisha Mwenyezi Mungu akafinya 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 mpaka ikafika mahali akamaliza kabisa. Wakati Mwenyezi Mungu yuwafinya kabisa, watu walikuwa tayari washazoea, wangoja huko kuharamishiwa tu. Kwa mfano, katika masala ya pombe, Mwenyezi Mungu alipotaka kuiharamisha pombe hakuambia watu tu pombe ni haramu. Mwenyezi Mungu aliwaletea aya imtinani, wa min thamarati nakhili tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana, katika matunda haya mitende hii Na zabibu, mwatengeza pombe, mwatengeza riziki. Maswahaba walipoiona hii aya wakajua hii aya ni ya imtinani. Mwenyezi Mungu hajatukataza kufanya nini? Hajatukataza kunwa pombe. Katika masala ya riba, Mwenyezi Mungu alipotaka kuiharamisha, kwanza Mwenyezi Mungu aliteremsha aya akasema, wama ataitum min riban liyarbu fi amwali nnasi fala yarbu inda Allah wama ataitum min zakatin turiduna wajha Allahi faulaika humul mudhifun. Aya hii haizungumzii kwamba riba ni haramu, ila yazungumzia ya kwamba ikiwa mwachukua riba ili mali zenu ziongezeke, kwa Mwenyezi Mungu hizo mali haziongezeki. Hiyo ukienda katika masala ya pombe, baada ile aya ya kwanza watu wameketi wenyewe, watu wanu wajua hakuna neno. Mwenyezi Mungu yuanza kuifinya, anza kuharamisha pombe pole pole. Mwenyezi Mungu akasema, wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun, katika lakini wa manafi'u linnas, na katika pombe kuna manufaa. Haijaharamisha. Watu wakasema maadamu tumeambiwa wa manafi'u linnas, tutakunwa pombe kwa sababu ya hayo manufaa. Katika riba, Mwenyezi Mungu alipoanza kufinya masala ya riba, Mwenyezi Mungu alizungumza kuhusu Mayahudi, alizungumza kuhusu mambo yaliyoangamiza Mayahudi, akasema fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira. Yani mambo yaliyoangamiza Mayahudi ni haya. La kwanza, wa bisaddihim an sabilillahi kathira, walikuwa wakizuia njia ya Mwenyezi Mungu. Kosa la pili ambalo kwamba limewaangamiza, wa akhdhihim riba, walikuwa wakichukua riba, wakadnuhu an, na wamekatazwa kuchukua riba. Watu wa Makka, Madina waliposikia kuwa ni mambo ya Mayahudi, wa akhdhihim riba wa qadnuhu anhu, wakasemaje? Sisi bado hatujakatazwa. Waliokatazwa nani? Ni Mayahudi. Watu wakaendelea kufanya nini? Kuchukua riba. Mwenyezi Mungu akaamua kufunga zaidi katika masala ya pombe. Alipotaka kuifunga zaidi, Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Jamaa, musinywe pombe, musiswali, musikaribie swala hali ya kuwa nyinyi mmekunwa. Kwa sababu mmoja katika masahaba yasemekana na Sayyidina Abdurrahman aliingia kibulani na ashakunwa mpiga yuko tele, akawa yuwaswalisha, akaswalisha qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'budun, akaiondosha la. Mwenyezi Mungu akafinya zaidi, la taqrabu salata wa antum. Sasa watu ikawa hunwa pombe, watu wakiangalia swala gani iko mbali, ni adhuhuri, si ndio? Mtu akiamua kuipiga huipiga asubuhi, ili kufikia hiyo adhuhuri, maruerue atakuwa mfanya nini, yamemtoka, ili akaswali vizuri. Na katika riba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamua kuifinya, Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Adhafan mudha'afa maana yake usile riba nyongeza juu ya nyongeza. Mathalan, mimi nimekukopesha shilingi 100, wakati ukinilipa basi kama nitachukua riba ile utanilipa 200. Sio mimi nimekukopesha shilingi 100 kisha unilipe shilingi 300. Itakuwa ile 300 niliyochukua nimechukua mara ngapi? Mara mbili ya kile ambacho nimekukopesha. Yaitwa arriba alfahish katika vitabu vya fiqh. Arriba alfahish ni mtu akukopeshe kisha ukimlipa wamlipa mara mbili ya kile ambacho hata si mara moja. Watu waliposikia hii aya la taakulu riba adhafa mudhafa, wakasema oh, sawa, tutakula riba lakini hatupigi double. Hatupigi nini? 100 kwa 100 ngapi? Kwa 200, sawa.
200 kwa 100 ngapi? Kwa 100, yani kwa 300. Hatuwezi kwenda ngapi? Kwa sababu tukipiga double, Mwenyezi Mungu asema la takulu riba adhafan mudhaafa. Kisha Mwenyezi Mungu akaamua katika pombe, Mwenyezi Mungu akaamua kulifunga kabisa. Mwenyezi Mungu akateremsha zile aya, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu ash-shaytanu liyuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Jamaa, mutakoma au bado mutaendelea kunwa? Mtume alipoisoma hii aya, Sayyidina Umar akawa piga kelele, intahaina, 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 tumekoma, tumekoma, tumekoma. Watu wakaanza kumwaga pombe, kwa sababu sasa pombe imekuja ikafanya nini? Ikaharamishwa batatan, iwe ni kidogo iwe ni nyingi, uwe ni wakati wa swala usiwe wakati wa swala, pombe imeharamishwa bilkulliya. Ukitaka kujua kwamba watu walikuwa ni walevi kiasi gani kipindi kile, Anas yasema nilikuwa nyumbani kwa babangu, babake Talha ibn Ubaidillah, sababu mamake baada ya kukimbiwa na babake Anas kwa kuwa hataki Uislamu, kisha yule mwanamke aliolewa na Talha ibn, aliolewa na Abu Talha, sio Talha ibn Ubaidillah, aliolewa na Abu Talha al-Ansari. Anas yasema nilikuwa nyumbani, babangu Abu Talha amealika wageni, sasa madundu ya pombe yamesimama, mimi kazi yangu ni kuwatilia watu, mtu mtilia, ongeza. Anas asema ghafla akaja mtu akabisha, akasema jamani, kumeteremka aya, Mwenyezi Mungu asema innamal khamru, akaisoma mpaka akafika fahal antum muntahuna, jamaa mutakoma. Abu Talha akasema bas khalas, akamwambia Anas imwage hiyo pombe. Anas yasema nilipotoka nje kumwaga hakuna mahali pa kukanyaga, Madina nzima ukikanyaga kwa tembea juu ya pombe. Yani kila nyumba walipoisoma hii aya, kila nyumba ile pombe walioimwaga utasema ni kama kumenyesha mvua ya nini? Mvua ya pombe, ukikanyaga watembea juu ya pombe. Ndio hali ya Waarabu walivyokuwa. Na huku upande wa riba, Mwenyezi Mungu alipotaka kumaliza kukata mzizi wa fitna, Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu, musipofanya, fa'dhanu biharbin, tangazeni vita. Tena nyinyi mwasoma lugha ya Kiarabu, mwasoma na hao, si ndio? Fa'dhanu biharbin, nakira, unajua maana yake? Tangazeni vita vikubwa nyinyi na Mwenyezi Mungu. Vita vya vipi? Je, ni vita vya Amerika na Irani? Ni vita vya Muirani na Muisraeli? Mwenyezi Mungu hakutaka kutaja vita gani. Asema fa'adhanu biharbin. Wanazuoni wasema hii tanwini hii manake si vita vya kawaida hivi. Tena vita vyenyewe minallahi wa rasulihi, yeni upande huu ni Mungu na mtume wansimama wapigana na wewe upande wa pili. Wewe unaona atakayeshindwa nani? Fa'adhanu biharbin minallahi wa rasuli wa in tubtum, ikiwa mtatubia, falakum ru'usu amwalikum, ni zenu zile raasi za mali zenu, la tadhlimuna wala tudhlamun. Ikawa masala ya riba yamekatazwa bilkullia. Ndugu zangu, riba iliyokatazwa ni ipi? Tumalizie na haya masala machache ya kifiqh. Riba iliyokatazwa ni ipi? Riba ni mbili zilizokatazwa, ni riba nasia na riba alfadli. Riba nasia ni Riba nasia ni hii ambayo tunaiona siku hizi, wakopesha, waenda kama ni benki kwa mfano wakopeshwa, au kama ni hizi microfinance. Shida yako wewe ni 200,000 wataka kujenga, si ndio? Wapewa 200,000, lakini ukilipa mpaka ukimaliza umelipa ima 300,000 au umelipa zaidi ya 300,000. Hii Kiarabu yaitwa riba nasia. Nasia maana yake ni muda na kulipa polepole, lakini mpaka ukimaliza kulipa kwa mwaka mzima, ukija ukifanya mahisabu wakuta wewe umewalipa ziada ya kile ambacho wao wamekupa. Riba hii ni haramu bilkulliya, wala hakuna kubambanya, na hata ukajaribu kuifinika finika nguo itatoa miguu, namna ilivyo haramu. Hata ukajaribu kuipamba pamba lazima itaonekana, kwa sababu na kwa wakati wa leo ndiyo riba ambayo kwamba imeenea zaidi, mabenki yote haya mashirika mbalimbali, hizi zote ni riba nasia na ni haramu. Hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu aliyotuambia, ittaqullaha wadharu ma baqiya min riba. Riba ya pili ambayo kwamba nayo pia ni haramu ni riba alfadhli. Riba alfadhli haifanyiki sana, lakini zamani ilikuwa ikifanyika. Hii yaitwa riba ya nyongeza. Riba ya nyongeza ni kubadilishiana. Kwa mfano, mimi nina mchele pishori, mchele mzuri wa kula, wewe una mchele ambao si mzuri kula, na mimi nina kuku nyumbani kwangu. Sasa ukaja ukanambia tubadilishane, mimi nipe huo mchele wako mzuri kwa sababu ya kula, mimi nikupe huu mchele mbaya kwa sababu enda kuwapa nani? Enda kuwapa kuku wako. Lakini katika kubadilishana, mimi nikwambie, kwa kuwa wewe wachukua mchele wangu mzuri, basi kilo kwa kilo mbili. Manake mimi nikikupa mchele mzuri kilo 3, wewe utanipa mchele wako mbaya kilo 4 au kilo 5 au kilo. Hiyo yaitwa riba alfadhli na haifai, zote hazifai. Masoma zile hadithi Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, at-tamru bitamri. Masoma hizo hadithi, at-tamru bitamri walmilhu bilmilhi, tende kwa tende, chumvi kwa chumvi. Manake maadamu zimefanana jinsia lazima ziwe sawa sawa. Mimi nakupa mchele, mchele wangu uwe ni mzuri uwe ni mbaya, na wewe maadamu wanipa mchele, mchele wako uwe ni mzuri uwe ni mbaya, zote zaitwa nini? Mchele. Haifai mmoja kuzidisha, ni kilo kwa kilo, nusu kwa nusu, na ile twapeana mkono kwa mkono. Faman zada au istazada fahuwa riba, atakayeongeza au atakayetaka kuongezewa, Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni riba. Sharti ya zilizofanana ni ile ni mkono kwa mkono. Vipi? Mimi nakupa mchele kilo 5, na wewe nikishakupa mchele kilo 5 na wewe unipe mchele kilo 5, bila ya kuangalia mzuri ni upi. Ama mimi nikupe wewe mchele kilo 5, kisha unaniambia ustadhi, mchele wangu kilo 5 uko nyumbani nitakuletea, haifai, kwa sababu imekosekana ile takabudhu, atakabudhu fil majlis. Ni lazima iwe ni mkono kwa mkono, nakupa kilo 5 wanipa kilo 5. Nyinyi mnaelewa? Talaba mko hadhir? Ustadhi auliza kwa nini mchele kwa mchele, kuna lengo gani? Nimezungumza hapa nikasema pengine mtu yuachukua mchele yuenda kula, yule mwingine achukua mchele enda kuwapa wanyama. Hadhiri, yani nachukua mchele wako kwa sababu si mzuri nikawapa wanyama wangu, Lakini nakupa mchele wangu ambao ni mzuri kwa sababu nyinyi mkale. Sasa maadamu ni mchele kwa mchele, sawaan bisawain, yadan biyadin, iwe lazima iwe sawa kwa sawa na iwe ni mkono kwa mkono, nakupa wanipa. Faman zada au istazada fahuwa riba. Sasa hii ilikuwa ikitumika sana zamani, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaiharamisha. Wanazuoni wana kaida maalum wasema katika hii riba al-fadl, wanasema idha ittahada al-jinsani haruma az-ziyadatu wan-nasa'u, wa idha ikhtalafa al-jinsani halla at-tafadulu duna an-nasa'i. Ikiwa zimefanana mchele kwa mchele sawa, ikiwa ni mchele kwa mchele, chumvi kwa chumvi, wanazuoni wasema haruma ziyadatu wan-nasa'u, ni haramu kuzidisha upande mmoja na ni haramu kutoa muda, lazima iwe mkono. Lakini wa idha ikhtalafa al-jinsan, zikikhalifiana. Sasa mtu pengine sasa akaniambia, je, ustadhi, mimi nampa mtu mchele, yeye anipe mimi maharagwe. Mchele si jinsi ya maharagwe na maharagwe sio jinsi ya mchele. Ustadhi, mimi nampa mtu maharagwe, yeye atanipa mimi pojo. Pojo ni jinsia nyingine, maharagwe ni jinsia. Ikiwa jinsia zimetofautiana, basi halla tafadhulu duna an-nasai, ni halali kuzidisha, lakini lazima iwe mkono kwa mkono. Si mimi nakupa maharagwe yangu kilo 5, wewe wanipa mchele wako, watu si ndio? Kuzidishiana yafaa. Naweza nikakwambia bana, wewe si una shida na mchele wewe, haya mimi nipe kilo 10 mchele, mimi nikupe maharagwe kilo 7. Tutafahamiana? Ikawa mchele ni mwingi kuliko maharagwe, yafaa maadamu vitu ni jinsia tofauti. Kitu kimoja tu hakifai, hakifai kutoa muda. Mchele kwa maharagwe lazima hapo kwa hapo. Mimi nakupa mchele, wewe wanipa nini? Wanipa maharagwe. Masala ya kwamba nikupe mchele maharagwe utanipa kesho, haitofanya nini? Haitofaa. Kwa hivyo hizi ndizo riba ambazo wanazuoni wamezizungumza, na katika vitabu vyote vya fiqh zimezungumzwa hizi riba sampuli mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mmoja katika masahaba, jina limenitoka, kule Khaibar. Mtume alikuwa na mitende. Baada ya kuiftahi Khaibar kulikuwa na mitende yake. Akamtuma mmoja katika masahaba akamchukulia tende. Yule sahaba akaenda akamchukulia ile tende, lakini alipomletea Mtume alimletea mtende mzuri, tende tamu. Mtume akamuuliza huyu sahaba, akullu tamri Khaibar hakadha, tende zote za Khaibar ni nzuri hivi? Yule bwana akamwambia, la, mitende yako ya Rasulullah si mizuri, ni zile tende mbaya. Mtume alimwambia, ilikuwaje ukaniletea tende mzuri? Yule bwana akamwambia, nimebadilishana na mtu ambaye tende zake ni nzuri. Mtume akamwambia, la tafal, usifanye, usifanye. Mtume akamwambia, safari nyingine chukua ile tende yetu mbaya uiuze kule kule Khaibar, tafuta mtu ambaye mwenyewe alikuwa yule tende yetu ni mbaya, muuzie, kisha chukua ile pesa ununue tende mzuri ndio uniletee. Kwa sababu Mtume alikuwa yukimbia nini? Yukimbia riba. Ndugu zangu, nimalizia masala ya mwisho. Je, riba kama ni kidogo yafaa? Riba kidogo, yani basi shilingi 5 ustadhi. Pia nao wasema riba ni riba hata kama ni shilingi. Katika kaida ni masomo alqawaid alfiqhiyya masomaje? Ma haruma kathiruhu faqaliluhu haramun, chochote ambacho kwamba kikiwa kingi ni haramu, basi hicho kitu pia kikiwa kidogo ni haramu. Kwa hivyo hakuna riba ambayo utakwenda kusema hii ni halali, kwa sababu riba zote ni haramu. Ndugu zangu, nimalizie tu katika hii aya ya mwisho, katika hizo aya ambazo tumezisoma, hii aya ya mwisho, Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hii ndio aya ya mwisho kumteremkia Mtume. Mtume ilipomteremkia hiyo aya aliketi siku 9 tu, Mtume akafa sallallahu alaihi wasallam. Yani baada ya hiyo aya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, hakuteremshwa tena Qur'ani nyingine. Ilipoteremka hiyo aya, hisabu siku 9, baada ya siku 9 Mtume intakala ila rafiqil a'la. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumezungumza masala ya riba, lakini aya zilivyokuwa zikitupeleka ni kuzungumza mfano wa mtu anayekula riba, namna atakavyofufuliwa siku ya Kiyama, na tumeona atakavyofufuliwa, atafufuliwa kama mtu ambaye ana kifafa, ana wazimu, ameshikwa na majini, maruhani amemchanganya, hajielewi, ndio yuenda mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa kiasi ambacho siku ya Kiyama tukiangalia hivi tutajua, sitakutaja mashirika, tukasema tuwaharibia watu biashara zao, lakini tutajua kina fulani ambao walikuwa wakikopesha watu kwa riba, kina fulani, kina fulani ni hawa, na wale wengine wanaokwenda sokoni hapa, sijui ukasikia sijui kuna kuuziana pesa, sijui, lakini nasikia mara utasikia nimekwenda sokoni nimeuziwa. Sasa pesa yauzwa kwa pesa, manake yote ni mikopo hiyo, lakini ukilipa walipa kwa nini? Walipa kwa riba. Ndugu zangu, tujiepusheni na riba. Katika riba hakuharamishiwa mwenye kuchukua peke yake, na mpaka yule anayetoa riba pia na yeye Mwenyezi Mungu yeye mwenye kuila, wote hawa Mwenyezi Mungu amewaharamishia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم رمضان.